Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema), Freeman Mbowe amesema mshinikizo na msongo kinaopitia chama hicho wakati huu ndicho kipimo sahihi cha uvumilivu, ustahimilivu, haiba na uwezo wa viongozi kutunza siri na kuilinda taasisi. Sambamba na hilo, amesema amewaachia wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi kuamua nani atakayekiongoza chama hicho kwa nafasi ya uenyekiti katika miaka 5 ijayo. Mbowe ametoa kauli hiyo zikiwa zimesalia siku 11 pekee kufanyika uchaguzi wa nafasi ya uenyekiti ambayo yeye anatetea kiti hicho huku mshindani wake akiwa ni makamu wake Bara Tundu Lissu, Romanus Mapunda na Charles Odero. Mbowe ameyasema hayo leo Ijumaa, Januari 10, 2025 alipohojiwa katika kipindi cha Power Breakfast kinachorushwa kupitia kituo cha runinga cha Clouds. Ameeleza kushangazwa na wanaoshinikiza aache kugombea nafasi hiyo, akisema nyuma yao kuna makundi ya wasio wanachama na wengine waliokishabikia chama hicho. Pamoja na mashinikizo yote, amesema wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi ndio wenye uamuzi wa nani anayepaswa kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa siku zijazo, hivyo amewaachia wao kazi hiyo. Amesisitiza kuwa amekuwa akiangalia wanaochochea yeye aache kugombea, kwa upande wa pili wengi hawaitakii mema Chadema na kwamba huo sio utamaduni wa chama hicho. Namnukuu, "Huu sio utamaduni wetu na utamaduni huo hauwezi kukaiacha taasisi yetu salama. Kwamba kiongozi unataka uongoze kwa kuwakanyaga wenzio alafu unajinasibu kwamba unafaa kuwa kiongozi wa taasisi." Mwisho wa kunukuu, amesema Mbowe ambaye amekaa katika wadhifa huo kwa zaidi ya miaka 10. Hata hivyo, amesema kwa kipindi ambacho Chadema inakipitia sasa ndicho kinachoonyesha uhalisia wa tabia, haiba na uvumilivu wa viongozi wake. Namnukuu, "Watoto wa mjini wanasema acha inyeshe tujue panapovuja. Kipindi cha shinikizo na msongo kama hiki ndio unaweza ukapima uvumilivu, ustahimilivu wa viongozi, haiba ya viongozi, uwezo wa kutunza siri za taasisi, uwezo wa kuilinda taasisi. Huwezi ukaibagaza taasisi unayotaka ukaiongoze kwamba imejaa rushwa, alafu ukiambiwa baba basi toa mfano mmoja wa rushwa na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama kuhusu hiyo rushwa, hebu ieleze leo tuione. Unatoka na tu Mama Abduli, Mama Abduli, Mama Abduli, fedha za Abduli ni mambo ya kihuni," amesema Mbowe. Mwisho wa kunukuu. Amesisitiza wanachadema ndio watakaoamua na kuangalia vigezo vyote hivyo kwamba nani atakayekiongoza chama hicho na kikabaki salama. Mbowe amesema amejenga watu wengi kwenye siasa na amekuza vipaji kiasi kwamba hakuna kiongozi hata mmoja ndani ya Chadema anayeweza kusema hakupita mikononi mwake. Amesema kuna wakati katika historia ya kukijenga chama hicho wamekuwa wakivuta wanasiasa maarufu wote na wabobezi katika maeneo mbalimbali nchini. Namnukuu, "Unaweza ukawapima viongozi kwa utulivu, busara, matendo na kauli zao, kama ambao wanajiona wana busara kuiongoza taasisi hii, ambao wanafikiri wana haki ya kuachiwa taasisi hii jambo jema. Tuna njia nyingi za kuwapima, tunafahamiana kwa muda na kwa wakati. Muda utatatua matatizo mengi sana. Naweza nikakaa na mtu kwa miaka 10 nisimjue, ukafika wakati nikamjua, nikajiuliza huyu ndiye yeye ambaye tumeishi naye miaka 10." Mwisho wa kunukuu, amesema Mbowe. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na uchaguzi huo unaofanyika ndani ya chama kikuu cha upinzani nchini.